Na tunafuraha kutaarifu kwamba kwa mwaka huu jumla ya washiriki 3,002 wamethibitisha kushiriki, na nchi 7 za kigeni zitashiriki, ikiwemo na makampuni 76. Kwa hivyo tuna washiriki 3,002, taasisi mbalimbali za umma na za binafsi zinashiriki, lakini tunazo nchi 7 zinashiriki. Kama nilivyotoa taarifa yangu tarehe 11 Mei mwaka huu, kumeongezeka. Mwaka jana ilikuwa ni nchi 5, mwaka huu ni nchi 7. Kwa hivyo tuna nchi 2 zimeongezeka. Na tunayo makampuni ya kigeni kutoka hizo nchi 76. Wale ambao wametembea tayari tunalo banda kabisa maalum kwa ajili ya kampuni za nje, tunaita International Pavilion. Na TanTrade kwa kweli imeshirikiana na taasisi mbalimbali katika kuandaa maonesho haya, na tunashukuru sana taasisi ambazo zimejitolea kufadhili, ikiwemo benki yetu ya NBC, benki ya CRDB, shirika la bima la taifa, LATRA, TANESCO, NSSF, Global Publishers na wengine wote ambao wanaendelea kujitokeza katika kudhamini maonesho ya mwaka huu. Sasa naomba tu nieleze kidogo matukio ambayo yatajitokeza katika maonesho haya. Kwanza, kutakuwa na mikutano ya mitandao ya wafanyabiashara wa kwetu na wafanyabiashara wa nje katika kutafuta fursa za uwekezaji, wanaita B2B, yani mikutano kati ya wafanyabiashara kimtandao na wengine ambao wapo hapa watakutana hapa hapa. Tutazindua pia nembo maalum ya viungo vya vyakula vinavyozalishwa nchini, Tanzania Spice Label. Kwa hivyo, ndugu waandishi wa habari, tutakuwa na siku hizo 16 ambazo tutazitumia, lakini uzinduzi rasmi utafanyika tarehe 5. Jijini siku gani? Tarehe 5, tarehe 5 Julai 2021, Jumatatu, kuanzia saa 8 kamili ndipo tutakapofanya uzinduzi rasmi wa maonesho 45. Na kwa heshima na taazima tumepata heshima kubwa kwamba mgeni rasmi katika maonesho atakuwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Amekubali na ameridhia kwamba yeye ndo atakuwa mgeni rasmi. Ni heshima kubwa ambayo tumeipata na ni muhimu sana kwa sababu ni maonesho yake ya kwanza kama rais wa sita na rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Atazindua maonesho haya ya 45. Kwa hivyo tuwakaribisha sana wananchi siku ya uzinduzi na kabla ya hapo na baada ya hapo, na siku tufike kwa wingi kuja kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, lakini tutatoa taarifa zaidi kadri siku zinavyokwenda katika maonesho.
Juni 28 mwaka 2021. Hapa ni katika viwanja vya Sabasaba ambapo hii leo kama ambavyo umemsikia Waziri wa Viwanda na Biashara Profesa Kitila Mkumbo amezungumza juu ya namna ambavyo maonesho haya yameanza siku ya leo. Mambo ni mengi, wafanyabiashara wengi na si kutoka hapa Tanzania lakini pia hata kutoka nchi jirani nao wameshafika katika viwanja hivi kwa ajili ya kuanza safari ambao wao wanaita ni riadha ya siku 16, tukikimbizana kuhakikisha kwamba masuala mazima ya biashara na uwekezaji yanaenda katika siku hizi. Kitila Mkumbo amezungumza juu ya mambo mengi, lakini miongoni mwa hayo amezungumza juu ya uzinduzi rasmi wa maonesho haya ambayo yanatarajiwa kufanyika Julai 5 mwaka 2021, na anayetarajiwa kuwa mgeni rasmi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Nikusihi sana wewe uendelee kutufuatilia Global TV Online, lakini pia uendelee kupata matangazo mbalimbali kutoka kwetu. Tutakuwa hapa kukuhabarisha juu ya yote ambayo yanaendelea katika eneo hili. Mimi ni Kisa Daniel, nyuma ya kamera yupo Hilali Daudi. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, upande wa Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji.
Wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.